Okay, mambo vipi? Hapa tuna ipangilia bustani yetu tena.
Natoa udongo.
Bustani yetu imekuwa kwa muda mfupi.
Nitachekecheka vizuri.
Imekuwa kwa muda mfupi kwa sababu tumetumia mfuko wa kawaida kama mnavyoweza kuona ishachoka. Kwa hiyo tunabadilisha kwa ajili ya kuweka mifuko special, lakini kwenda kuset garden kwa namna tofauti. Kama mnavyoona wamama wanapambana hapa. Jamani,
Eh.
vipi mmejifunza nini kwenye hii bustani?
Tumejifunza maana hatujanunua mboga ambazo zimetoa dawa. Tumebana pia matumizi ya kwenda kununua mboga nyingine,
Okay.
na pia inabana maji, kwa hiyo na faida nyingi.
Okay. Yeah, lakini hasara yake
Hasara yake haikai muda mrefu magunia.
Hasara ni hii mifuko tuliotumia.
Mifuko.
Haidumu, haikai muda mrefu.
Okay.
Na inachakaa mapema sana.
Okay, kama ulivyosikia kwamba inakaa muda mfupi. Kwa hiyo mchakato tunaofanya hapa ni kuhakikisha tunapata mifuko special tuweke bustani yetu. Kama mnavyoweza kuona, kazi inayoendelea hapa ni kutengeneza upya. Kama mnavyoweza kuona, kwa hiyo mchakato unaendelea hapa ni kutengeneza udongo wetu tena kwa ajili ya kuseti bustani kwa namna nyingine.
Beleshi lako ilochotea udongo.
Kwa hiyo tutaendelea kukuonesha hatua kwa hatua, na tunategemea pia siku za baadaye kidogo tutakuonesha, tutakuwa tukishirikiana na wageni kutoka nchi nyingine. Kwa hiyo utakuwa ukiona, lakini hapa tunafanya maandalizi. Kwa hiyo utaona garden yetu jinsi ambavyo mwanzoni ilivyokuwa na sasa hivi ilipofikia, na uwezo ukaona hivyo. Haijadumu muda mrefu, nafikiri kama sio miezi miwili, miezi mitatu.
Miezi mitatu wewe.
Imedumu miezi mitatu.
Eh.
Jamani, garden yetu imedumu kwa muda gani? Mpaka leo tuna miezi mitatu.
Miezi mitatu.
Tumekula mboga.
Aha.
Ndio hii mifuko ikatuaibisha sasa.
Ya hiyo sasa imeharibika, tafuta mifuko mizuri inaweza kudumu kwa muda mrefu.
Hii mifuko imetuaibisha kabisa.
Wewe unafikiri mboga ingeweza kudumu zaidi ya muda gani?
Kama ilikuwa mifuko mizuri hata mwaka.
Okay.
Kama ilikuwa mizuri hata mwaka inaweza kudumu.
Yaani miezi 6 tungeila vizuri.
Sawa sawa. Okay, kwa hiyo tunategemea sasa tutaweka mifuko special. Tutaanza na mifuko kadhaa ambayo inadumu zaidi ya miaka mitatu. Hatusemi mboga utachuma miaka mitatu, lakini mboga itakapokuwa imekamilisha muda wake ule ambao unafaa, unaweza kubadilisha na mfuko ukatumia tena. Tofauti na huu mfuko ambao unaona ushachakaa kama hivi. Unaweza ukaona jinsi ambavyo ulivyo. Kwa hiyo ndio changamoto. Kwa hiyo nikukaribishe kuendelea kufuatilia tunapoendelea kutengeneza udongo wetu tena, lakini pia tutakapoendelea kuungana na wageni wetu siku zinavyozidi kuendelea katika kutengeneza bustani yetu.
Bibi, nimekwambia hilo beleshi lako chotea udongo uliobaki. Nimeona umehama.
All the best.
Ipo siri imefichwa, wachache wameifichua, ndiyo hao waliofanikiwa leo. Mali yote ya thamani inapatikana kwa kufanya kazi. Chagua kufanya kazi, ndiyo njia pekee kufanikiwa. Wengi wanalalamika kuwa hakuna kazi. Ukweli ni kwamba kazi zipo nyingi, ila watu wengi hawaendani na kazi hizo. Tujenge uwezo wetu katika maarifa. Dunia imebadilika, tuyatafute maarifa. Heri mtu yule aonaye hekima, kazi yake ni bora na faida yake ni nyingi. Heshima na baraka zinakuja kwa kufanya kazi. Maisha ya thamani yanakuja kwa kufanya kazi. Utakuwa kichwa si mkia kwa kufanya kazi. Uwezo wa kukopesha unakuja kwa kufanya kazi.
Small area, big results. Profitable garden. Small area, big results. Are you enjoying? Yeah! Are you going to plant at home? Yeah! How many are you going to plant?